Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, si ndio? Jambo la kufanya nini? Zahanati inapojengwa sehemu kwa fedha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapopeleka sehemu anataka wananchi wapate huduma. Anataka wananchi wapate nini? Huduma. Kaleta fedha nyingi, kasema watu wa Laini wapate zahanati, alafu zahanati inafungwa, watu wanasema wanakwenda msibani. Ni jambo la kusikitisha sana. Msiba wenyewe wanaokwenda bora hata ungekuwa wa kwako binafsi. Mheshimiwa DC, ninakuelekeza ile zahanati ifanye kazi na huduma wapatikane. Hakuna wataalamu, nitaenda kuwaomba hata taifa waje pale zahanati ifanye kazi. Ni jambo la kusikitika. Basi wangepokezana, mmoja akawepo, mwingine akaenda msibani. Yale majengo yanafanya kazi gani? Fedha za Mheshimiwa Rais zinapotea. Ndugu wananchi, mmeona faida ya kushuka kwenu kuja kuwasikiliza. Tusipofika tukasimama kwenye mikutano ya hadhara tukasema Daktari Samia Suluhu Hassan kila kitongoji, kila kijiji ameweka zahanati, na kumbe ni majengo, lakini huduma hazipo. Lengo la Mheshimiwa Rais kuwasogezea huduma za afya karibu na majumba yenu ni kuhakikisha mnapata huduma bora, hamuendi mbali kuhangaika. Sasa na kile kilicholetwa pale hakiwasaidii, kina faida gani ya kukaa pale? Nimesema nilizungumza hilo na nimeongea kwa masikitiko makubwa mno. Miongoni mwa timu yangu niliyokuja nayo kuna mmoja amepata shida. Kasema kila kituo, kila kata ina kituo cha afya, ina zahanati. Hebu fika pale mara moja uone jinsi gani utapata huduma. Ni mambo ya kusikitisha. Ananiambia kituo kimefungwa. Na nilikuwa nasubiri mimi mtu aseme kiko wazi wakati picha ninazo kimefungwa. Na sasa kila nitakapokwenda nitatuma timu kuzunguka kwenye miundombinu yote ya Mheshimiwa Rais, inafanya kazi au haifanyi kazi. Tuna upungufu wa wauguzi, sawa. Nakumbuka mwaka jana tukiwa neki nilimfuata waziri nikamweleza, na bahati nzuri atuletea wauguzi kwenye mkoa. Wengine wanafanya makusudi. Mimi nimetoka wilaya ya Meatu. Anakuambia mzazi, nateseka, muuguzi ananiangalia. Hizi kazi zingine ni wito, si ndio wananchi? Kama unaona huwezi kuwa muuguzi, katafute hata kazi ya siasa uje huku. Usitese wananchi, ugonjwa ukutese na kero zake tena zikutese jamani. Ni sawa? Mtu akiugua anahitaji faraja, anahitaji faraja. Kwa hiyo tuwaombe waache hayo mambo. Kwenye mkoa huu wa Simiyu hawatapata nafasi ya kuendelea kubaki kama hawahudumii wananchi vizuri vile ipasavyo. Fedha zimeletwa, madawa yapo, kituo cha afya kiko vizuri, wahudumu hawahudumii wananchi. Hatuwezi kuwavumilia kwenye mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Rais alete fedha, alete madawa, atengeneze barabara ili watu wafike kituoni. Alafu wewe muuguzi hufanyi majukumu yako ipasavyo, wananchi wa Dr. Samia Suluhu Hassan wanateseka. Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa hakiwezi kukufumbia macho. Tunataka kuona malengo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, anachokusudia kiende kwa wananchi, kifike na kiwanufaishe wananchi. Niwaambie wana Bumera, Mheshimiwa Rais anawapenda sana na anawajali sana na yuko pamoja na nyinyi bega kwa bega. Nchi hii ni kubwa, tukisema aanze kutembea mpaka kufika kwenu, majukumu mengine ya kitaifa yatamshinda. Ndio maana anatuagiza tulioko chini tushuke huku chini kuwasikiliza. Na sisi tunapofika chini ni kwa niaba yake mwenyekiti wetu wa taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukitoka kwenye mkoa, mwenyekiti wa mkoa, anayefuata juu ni mwenyekiti wa taifa ambaye ni rais. Sijui umeona hiyo? Kwa hiyo unaponiona hapa ni sawa umemwona? Maendeleo yote yanapaswa yafike kwa wananchi. Nimeona nilizungumze hilo kwa sababu limejitokeza. Na najua tu ningeanza kusikiliza kero hapa. Ndiyo kero ya kwanza, si ndio?
Hii ni STV.